Naam, bismillah, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Uko vizuri?
Kiasi, alhamdulillah.
Nikasema leo nije kutembelea tu bila ya makamera wala nini.
Saa
Leo nataka leo story babu na mjukuu.
kimu nikasema huyu kama nakuja kitu chochote na Gangana lazima nirekodi, kwa sababu wewe una mambo mengi ya kustajabisha.
Eh.
Nakumbuka ile zile video tulizofanya wazimu namba moja.
Eh. Mm. Namba mbili, namba tatu.
Mimi nilipotazama ile wazimu nikasema mimi huyu Gangana mimi nikimwamini, nikizani huyu mtu akili zake timamu. Kumbe yeye mwendawazimu kama mimi. Ngoja nikupe story bwana.
Ndio.
Mohamed Ali ndo anaanza career yake mwaka 1964.
Boxer. Mm.
Mohamed Ali ametoka, ukitoka kwenye Olympic zile unakuwa contender namba 10 chini kabisa huku mpaka upande mpaka ufike kule juu ndio upigane ugombee ubingwa ule wa ubingwa wa dunia.
Mm. Mm. Wa dunia.
Sasa yeye kule nakuona mbali na akijiamini kwa yeye anaweza.
Mm. Mm.
Sasa watu wakasema, jamani, mtoto mbona maneno mengi, hebu mpeni hiyo fight na Sonny Liston.
Eh.
Sonny Liston akitisha piga watu vibaya sana.
Mm.
Sasa siku ile ya kupigana hiyo, nadhani ile walipigana Miami Beach, ile siku ya kupigana, ana jamaa yake anaitwa Drew Bundini, alikuwa kama chamchamu wake chale wake wa kumfurahisha, akamwambia Bundini, tunakwenda kwenye weigh in, tukifika pale mimi nikishapimwa pale, mimi nitafakari nitakufuata Liston, nitakuja kupigana naye.
Mm. Eh. Mm.
Sasa wewe utakuwa unanituliza bwana, nini huyu mtu ushampata leo bwana, huyu unaye huyu hawezi kukimbia huyu. Anamwambia anapanga ile yote.
Eh.
Ali baadaye kuja kueleza haya kwa kitabu chake The Greatest My Own Story. Nilikuwa nacho hapa, kiendelea vitabu vinapotea.
Mm. Mm.
Sasa bwana alipomaliza kwenye weigh in, Bundini akafanya vurugu hizo, hakutegemea Ali. Sasa marudi wakapigwa faini wale bwana, pesa chungu mno. Akaambia Bundini, vipi bwana wewe? Sasa mbona unakwenda kufanya yale?
Mnafanya vurugu kubwa.
Sasa wewe, akasema wewe umesema nifanye vurugu mimi.
Mm.
Sasa kwenye kitabu anaandika sasa, bwana ametoka siku ile bwana, nikajua kuwa huyu akili zake si timamu, lazima mimi nikae naye kwa tahadhari. Sasa ile sentensi mwisho anamaliza anasema mtu yeyote mwenye akili timamu anamwogopa mwendawazimu.
Eh.
Sasa mimi bora ile uweke ile jina wazimu namba moja.
Wazimu.
Wale akasema du, huyu Gangana lazima ikae kwa tahadhari. Huku kumbe mwendawazimu kweli kweli huyu.
Unajua juzi mimi huwa nikifanya interview, yani kuna vitu naelewa hapo, yani nipo tu hapo, naweza nisirejee tena, ila nikizirejea sasa ndo naelewa bana, kumbe kuna vitu vilizungumzwa hivi bwana.
Naam, leta habari bwana.
Sasa mimi saingia hata sisikilizi mziki, yani kiingia YouTube nikiwa nimeboreka nini au nafanya kitu kingine, ngoja nimsikilize Sheikh Said.
Mimi nakusikiliza na wewe, nasikiliza wazimu wako wewe.
Nakwambia sio, kumbe tulizungumza hili.
Watu walipenda sana zile video. Alhamdulillah.
Sasa simuona nikapata wazo nikasema haiwezekani. Kumbe enzi hizo kulikuwa na Waafrika pamoja na enzi za ukoloni wana uchumi wa hali ya juu.
Khalid, ngoja nikwambie.
Wanasema wao kina Sykes hela wazipata wapi hao uchumi wao?
Ngoja Khalid, ngoja nikwambie.
Eh,
Kuna mambo mimi mwenyewe na watu wategemea wananisifia, nasema jamani, hili si jambo la kumsifia mtu. Mtu yoyote angepitia yale niliyopitia mimi.
angekuwa na uelewa.
Angejua tu maka wale watu walioanza mimi.
Sawa sawa, subiri muelezee mfuatiliaji hapa. Mimi nimekuja kwa ajili ya kuna kitu nataka tukifanye interview. Sasa mara nyingi nampigia tu mzee, bwana, lini una nafasi, nakuja moja kwa moja. Ila hii ambayo nataka nifanye, akaniambia njoo kwanza tuzungumze tuone tunapita vipi. Kwa hiyo hii ni preparation. Na akasema bwana, nirekodie tu hata mimi.
Ngoja nikwambie.
Sawa, tuendelee. Kwa hiyo angeyasoma angekuwa kama wewe.
Angejua, na angepitia angejua.
Lakini sio kweli mzee wangu.
Ngoja nikwambie, mimi mara yangu ya kwanza sasa nishapata akili, ilikuwa mwaka, nakumbuka ilikuwa mwaka 1963.
Mm.
Mimi niko Dar es Salaam, mimi mamangu alifariki nikiwa mdogo sana, nikiwa miaka 4.
Na pole sana.
Sasa baba amekuja Dar es Salaam. Nikaenda kumsalimia, alikuwa anafanya kazi bara.
Mm.
Akaniambia hebu twende mjini.
Mm.
Unajua kama tunakwenda wapi? Tunakwenda ofisini kwa bwana Ali Sykes. Ali Sykes alikuwa na ofisi yake pamoja na Peter Kombo pale mtaa wa Agre mwisho, kama unakwenda Nkrumah, kulikuwa na hoteli pale inaitwa International Hotel, kwa hoteli kubwa wakati ule.
Mm. Mm.
Nyuma Peter Colmore alinunua nyumba, ni nyumba ya ghorofa moja. Chini ilikuwa chini ofisi, juu ilikuwa apartment. Sasa babangu alikuwa akija kutoka bara anakaa pale.
Mm.
Ofisi ya rafiki yake Bwana Ali. Ndio siku nakwenda naingia ofisini kwa Bwana Ali kwa mara yangu ya kwanza, mimi ndo naiona air condition ile. Halafu wewe baridi 63 hiyo, chini kuna carpet wall to wall, alafu kuna zile reel to reel tape recorder, tape zile jariba kubwa yale.
Miaka hiyo. Tape zile. Kuna picha ulinionyesha, ulinitumia.
Mwanae wa mwisho Araf aliniambia siku hiyo kasoma ile, akaniambia kaka, hii tape ile tape recorder lipo mpaka leo, ukija nyumbani nitakuonyesha, na akaniletea picha.
Du.
Sasa ninamwona babangu anazungumza na Bwana Ali pale. Sasa mimi nasikia muziki mzuri natoka, wazee wanazungumza.
Mm.
Ndio pale sasa mimi napata akili, ndio huyu ndio Bwana Ali Sykes.
Si.
Sasa jioni, kila siku jioni kulikuwa na kipindi Bwana Ali akiendesha cha radio, kilikuwa ni cha Philips, radio za Philips anatangaza.
Mm. Bwana Ali mwenyewe.
Kumbe ile sasa, kumbe wao yeye na Peter Colmore walikuwa na kampuni kubwa sana ya advertising. Ofisi kuu ilikuwa Nairobi.
Mm.
Ilikuwa inaitwa nini? Itakuja jina lake.
Sawa. Au kwenye yale maelezo yapo?
Nitakuonyesha, litakuja jina, itakuja jina.
Mm. Mm.
Hii kampuni sasa, mkurugenzi mkuu mwenyewe ndio alikuwa Peter Colmore, na Ali sasa alikuwa one of the directors, platinum directors.
Mm.
Sasa kile kipindi kianza, tuko nyumbani, alafu mzee akaja kupanga, akapanga nyumba mtaa ule ule, akapanga nyumba mtaa ule ule. Wakati huo sisi ndio tulikuwa Waafrika peke yetu sehemu ile, na majirani walikuwa Magoa, lakini mimi nashinda mjini Kariakoo pale nakuja kulala na mzee.
Mm.
Kulikuwa na kipindi sasa mzee nani Bwana Ali Sykes anakiendesha kwenye radio
Ali. Mm. Kwa alikuwa ni mtangazaji naye.
kama mtangazaji.
Mm.
Ndio sasa ile kampuni yao
Na redio gani?
nani TBC wakati hii kampuni, hebu simamisha
Mm. Mm. Ni pause.
pause.
Tuende kwenye.